Jesus name. Imeandikwa, ameziba njia zangu pande zote, amenifunga kwa minyororo. Nilipoomba na kulia, akaziba, akazuia maombi yangu. Nataka tumwambie leo katika jina la Yesu Kristo, ingawaji kuna madhabahu kwenye ukoo, mimi sio kama wao. Ingawaji kuna kafara zilitolewa, mimi siendi njia yao. Ingawaji ameua wengi waaminifu na mpasua vipande vipande. Ingawaji ametengeneza kiti cha magonjwa kwenye ukoo, leo tunakivunja, tunakipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Maana imeandikwa, Mungu ni roho na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Leo natangaza uhuru kwenye maisha yangu, natangaza uhuru kwenye ndoa yangu, natangaza uhuru kwenye kazi yangu kwa damu ya mwana-kondoo. Anayenizuia na mpasua vipande vipande. Imeandikwa, kwa sasa ile siri ya wasi inatenda kazi, lakini yupo anayezuia mpaka wakati atakapoondolewa. Yoyote anayeleta uasi juu ya maisha yako, yoyote anayezuia maisha yako, yoyote anayezuia baraka zako, leo nataka tumshambulie na kafara zake tumshambulie, na mapepo yake tumshambulie, na wakuu wake tumwashambulie. Maana imeandikwa, ingawaji tunaenda katika damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote ambacho kimejinua juu ya mawazo Mungu, tukiteka nyara fikra, tukizileta chini ya uongozi wa Kristo. Yani silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Imeandikwa neno la Mungu ni moto lao. Imeandikwa neno la Mungu ni mnyundo inayovunja miamba vipande vipande. Imeandikwa Mungu ni Mungu wa wivu na Mungu ni moto lao. Imeandikwa nenda ukalipiza kisasi kwa Wamaleki kwa ajili ya Wanaisraeli. Leo kwa damu ya mwana-kondoo tunalipiza kisasi kwa ajili ya wachawi, tunalipiza kisasi kwa ajili ya mateso ambayo wametuletea sisi, tunalipiza kisasi kwa ajili ya zile kamba ambazo wametufunga sisi, tunawavunjilia mbali, tunawapasulia mbali. Imeandikwa pembe za Moabu zitavunjwa na mkono wake wa kulia utakatwa. Leo tunakata mikono yao ya nguvu, tunaipasua pasua hizo pembe za magonjwa, tunazivunja vipande vipande. Amekuja kwa njia moja, atasambaa kwa njia saba. Amenijia kwa magonjwa, tunamjia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa ufukara, tunamjia kwa jina la Bwana. Mungu ni Mungu wa vita, jina lake ni Yehova. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Tuanze kujitakasa sasa. Tuanze kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Sema, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu, anza kujitakasa leo. Lazima ile kiti chao cha enzi kivunjike, vunjike. Imeandikwa, Bwana atakipindua, Bwana atakipindua, Bwana atakipindua, nacho hakitaonekana tena mpaka atakapokuja mwenye haki. Na sisi leo Bwana anaishi ndani yetu, tutakipindua magonjwa, tutayapindua kamba za magonjwa tutazipindua, nira zao tutazipindua. Anza kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa, sema najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Kama uko na mtoto pia sema naomba msamaha kwa ajili ya mtoto wangu, namtakasa kwa damu ya mwanakondoo. Kama uko na mchumba sema naomba msamaha kwa ajili yake, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Unatakasa kitu chochote, sema natakasa chochote ambacho kinanihusu mimi, nakitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Natakasa mke wangu na familia yake, na watakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa, alafu naomba msamaha. Sema naomba msamaha, naomba msamaha Baba kwa ajili ya mtoto wangu, naomba msamaha kwa ajili ya mke wangu na familia yake, naomba msamaha, naomba msamaha kwa ajili ya mwili ya Mwikali, naomba msamaha kwa ajili ya Amy, naomba msamaha kwa ajili ya Idris, naomba msamaha kwa ajili ya Yvonne, naomba msamaha Jehova, maana sisi ni vyombo vidhaifu kwa damu na kondoo. Imeandikwa Baba, utuoshe kwa hisopo nasi tutakuwa weupe kama theluji. Imeandikwa tukuje tusemezane nawe, ijapokuwa dhambi zetu zimekuwa nyekundu kama damu, Baba utazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Imeandikwa Jehova, kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Tunajitakasa tukiomba msamaha. Anza kuomba msamaha in Jesus name. Naomba msamaha kwa ajili ya Idris, naomba msamaha kwa ajili ya Wanjiku, naomba msamaha kwa ajili ya Roxy, naomba msamaha kwa ajili yao, kwa ajili ya Imelda, naomba msamaha kwa ajili ya watu hawa, naomba msamaha, maana imeandikwa ikiwa watu wako walio kusanyika kwa ajili yako, ulioita kwa jina lako, wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako kutoka mbinguni, Baba utawasikia na utawaponya na nchi yao. Tunaomba msamaha, maana sisi umetuita kwa jina lako, kwa damu na kondoo. Anza kuomba msamaha, alafu unasema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa mimi ni miungu na mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa mimi na Bwana tu wamoja. Imeandikwa ule utukufu aliotupa Baba, ule utukufu aliyompa Yesu ndio aliyotupa sisi kwa damu ya kondoo. Unaanza kujiintroduce sasa, sema navaa mamlaka kwa damu ya kondoo. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni jasusi la mbinguni, mimi ni masihi wa Bwana, mimi ni mpako mafuta wa Bwana. I'm the holy anointed one of God. Unaanza kujiintroduce sasa kwa damu ya mwana kondoo. Jiintroduce sasa.
In Jesus name. Ukivaa mamlaka, unaanza kuvaa mamlaka sasa, unasema kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu na ikamata na ivunja vipande vipande, na zikusanya kafara zote juu yangu, kafara juu ya mke wangu, kafara za magonjwa, kafara za wachawi, nazikusanya nazivunja vipande vipande kwa damu, na anza kufyeka kafara zao, vunja kafara zao. Unavunja kafara pia unapiga na madhabahu yao, alafu tutawakamata wakuu, tutawafunga, tutawafyekelea mbali, tutawavunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kafara zote ulizotoa juu yangu nazisambaratisha, nazivunjavunja, naziharibu, nazisagasaga. Kafara za familia ya ukoo nazivunja, kafara za magonjwa nazipasua pasua, kafara za wachawi nazipasua pasua, kafara za wakuu wa giza nazivunjavunja, kafara za waganga wa ukoo, kafara za wafalme wa giza nazifyekelea mbali, nazivunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Navunja madhabahu yao. Unavunja kafara alafu unavunja na madhabahu zao kwa damu mwanakondoo. Sema kila madhabahu iliyotolewa juu yangu naivunja, naisaga, naitafuna tafuna, naikanyaga kanyaga. Imeandikwa, nimepatiwa kwato za shaba, nitavunja mataifa mingi. Navunja, na haribu, na ponda, na achilia moto kwenye ulimwengu roho, na achilia radi kwa damu mwanakondoo. Lazima zile kamba zikatike, lazima zile minyororo zivunjike vunjike, zile nira za magonjwa lazima zifyekelewe mbali, lazima zivunjilie mbali. Ni leo, ni leo, ni leo. Anza sasa, anza kuvunja kafara zao. Unavunja kafara zao na unavunja na kila madhabahu ya familia, kila madhabahu ya magonjwa, kila madhabahu ya kuzimu. Unasema katika jina la Yesu Kristo, madhabahu zote za kuzimu nazikusanya, iliyosimama juu yangu nazikusanya, nazivunjilia mbali, nazipasulia mbali. Pasuka, pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena, na wavisha watu wa mamlaka kwa damu na kondoo, maana ufalme ni wako, nguvu ni zako. Imeandikwa, Mungu ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova. Tunajitambulisha kama wana Mungu, sisi ni wapaka mafuta wa Bwana, tunakamata anga, tunakamata nchi, tunakamata bahari na mashimo yake. Kafara zote zilizotolewa juu yetu, kafara zote iliyotolewa juu yangu, juu ya mke wangu na familia yake, nazikamata, nazivunja vipande vipande, na isagasaga kafara iliyotolewa juu ya Lisa, kafara zote zilizotolewa juu ya Nerea nazishambulia kwa moto, nazivunja, nazipasua, nazima moto wa kafara, nafyeka hiyo damu inayonena mabaya juu yetu na inyamazisha hiyo damu inayonena magonjwa juu yetu na inyamazisha hiyo kafara ya binadamu na ifyeka hiyo kafara ya kuzimu, pasuka vipande vipande na madhabahu yao na yasagasaga kwa damu na kondoo, maana imeandikwa hakuna jambo ngumu kwako. Imeandikwa Mungu uchelewi wala Mungu kawii. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na shambulia hiyo kafara ya ukoo yao, na ishambulia hiyo kafara ya wafalme wa giza, na ishambulia hiyo madhabahu zao, na zikusanya madhabahu kwenye mapango, madhabahu chini ya bahari, madhabahu juu ya anga, madhabahu kwenye mashimo, madhabahu za waganga, madhabahu za wakuu, madhabahu za wale wanaendesha mifumo ya familia, za wale wanaendesha mifumo ya nchi, na washambulia na pasua vipande vipande, anayezuia kanisa na kupasua, anayezuia maisha na kupasua, na madhabahu zao na isagasaga, na zishambulia, na zishambulia, maana imeandikwa hauwai kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Na ponda na achia moto, na ponda na achia moto, na geuka na kuwa miale moto, na teketeza kila madhabahu, na vunja vunja madhabahu ya nguvu, madhabahu ya chuma, madhabahu ya udongo, pasuka vipande vipande, madhabahu iliyotengenezwa na vizazi vya kitambo, madhabahu iliyotengenezwa na wachawi wa familia, madhabahu iliyotengenezwa na wafalme wakuu wa anga, wakuu wa nchi, na washambulia, na vunja na haribu, na ponda vipande vipande. Anza kuponda madhabahu zao, vunja, achilia moto, sema na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, kafara zote na madhabahu zao na zisagasaga, na ziponda ponda, na vunja vunja kila madhabahu ya kuzimu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua pasua kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, na saga na geuka na kuwa miale ya moto, na teketeza kulia, na teketeza kushoto. Anza kuteketeza sasa Kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuachia moto, anza kuachia radi. Kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya Ruth na ivunja vipande vipande. Madhabahu yote juu ya Yvonne pasuka vipande vipande. Madhabahu juu ya Wanjiku saga vipande vipande. Madhabahu juu ya Imelda pasuka, pasuka vipande vipande. Maana imeandikwa, mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kuokoa, masikio yake si mazito hata yashindwe kusikia. Na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Aliyechimba shimo akaingia ndani na muingiza ndani kwa damu ya mwanakondoo. Aliyeweka mitego juu yetu na mfyeka na mpasua na saga saga kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya watoa, na pasua pasua kila madhabahu ya ukoo, na saga saga kila madhabahu ya wachawi, na vunja na haribu na ponda na achilia moto na achilia radi, moto wa damu ya mwanakondoo, kama vile Mungu alivyoachilia moto ikawalamba wale makuhani 250, kama vile Musa alivyosababisha ardhi ikafunguka ikawameza Datani na Abiramu na Kora. Nami naamuru kuanzia leo kila madhabahu iliyosimama juu yangu, kila madhabahu iliyotengenezwa simama juu ya toa, naamuru ardhi ifunguke imeze madhabahu zote na kafara zao. Imeandikwa, vunja mahali pao pa kuabudia. Imeandikwa, kata miti yao ya Ashera na pasua hiyo madhabahu mahali pao pa kuabudia, na vunja kama Gideon, na pasua madhabahu za ukoo na zisaga saga kwa meno ya chuma, maana imeandikwa, nimepatiwa kwato za shaba, nitavunja mataifa mengi. Imeandikwa, niko na ukali kama wa simba jike. Imeandikwa, hakuna wezaye kumlani ambaye Baba umembariki. Hiyo madhabahu inayetuma laana na isaga saga kwa damu na kondoo, pasuka vipande vipande, vunjika kwa damu ya Yesu, pasuka vipande. Nazima moto madhabahu, sema nazima moto magonjwa, nazima moto madhabahu, nazima moto ya magonjwa, nazima wa moto wao, nazima hiyo moto iliyotumwa juu yangu, na izima, na nyamazisha damu ya kafara, na nyamazisha damu inayonena magonjwa juu yangu, na inyamazisha damu inayonena mabaya juu yangu, maana damu ya Yesu inanena mambo mema kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tuwashambulie sasa wakuu, tuwakamate. Hakuna wezaye kwenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu asipokumfunga. Lazima tuwashambulie sasa, tuwakamate kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu. Nataka tuwashambulie, tuwakamate kwenye anga, tuwafunge, tuwakamate kwenye nchi, tuwafunge, tuwakamate kwenye bahari, tuwafunge wachawi wote, tuwakamate, tuwafunge mizimu yote, tuyakamate, tuyafunge majeshi ya wafu, tuwakamate, tuwafunge wakuu wanaoshika mifumo ya afya, wakuu wote wanaoshika mifumo ya utajiri, tuwakamata, tunawafunga. Spiritual spouse wote tunawakamata, ndoa zote za giza tunawakamata, wafugaji ndoa tunawakamata, mizimu wanaofunga ndoa tunawakamata, tunawafunga. Kila roho inayotoka kuzimu, sema naikamata, naifunga kwenye anga, naikamata, naifunga, maana mimi ndio mtawala halisi. Nawakamata, nawafunga. Anza kuwafunga sasa. Wafunge, wafunge matita matita, wafunge wenye nguvu wote kutoka kuzimu, wafunge, maana imeandikwa chochote kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Aliyetoka juu yu juu ya yote. Tumetoka juu sisi tu juu ya yote. In Jesus name, sema na wakamata, na wafunga, na wafunga matita matita, na wafunga, na wafunga wachawi wote wa familia, wachawi wote waliomsumbua Tina, na wafunga kwa minyororo ya giza. Imeandikwa kwa chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni kwa damu na kondoo. Aliyekuja kunifungisha ndoa ya kuzimu na mkamata na mfunga. Kila roho inayotoka kuzimu ambayo imetumwa juu yangu na ikamata na ifunga kwa damu ya mwana kondoo. Ukiwafunga unawasaga, unavaa silaha za Bwana za vita. Sema navaa chepeo la wokovu, natoa upanga rohoni, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na waponda, na wasagasaga. Imeandikwa usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka. Unawasaga ukiwatafuna, unawasaga ukiwatafuna. Umepatiwa meno ya shaba, umepatiwa mikono ya chuma, na ndivyo maisha yako yalivyo. Imeandikwa umepatiwa kwato za shaba, utakanyaga mataifa mingi. Imeandikwa utawakanyaga waovu nao watakuwa kama vumbi kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Waponde kwa rungu ya Bwana, waponde kwa nyundo ya Bwana, waponde wakuwe kama makapi, wasagesage sasa. Umewakamata, umewafunga, wafyeke, wapasue, wavunje vipande vipande kwa damu na kondoo. Imeandikwa vaa silaha za Bwana za vita ili uweze kupigana siku uovu. Umevaa silaha zake, unapigana nao, teta nao, pigana nao, toa sime, toa upanga, toa mshale wa mbinguni, Wapasue, wafyeke kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa ile mishale yao itatumika kuwadunga nayo mioyo na zile pinde zao zitavunjwa. Vunja, wavunje, wapasue, wapasue, wasagesage, wakuliwa wataliwa, adui zako watafungwa. Aliyekuja kukuteka nyara naye atatekwa. Kama vile nilivyokunguta vazi langu ndivyo Bwana atakavyowakunguta. Anza kuwakunguta ukiwaponda, wasagilie mbali, wapondelee mbali, wavunjilie mbali, vipande vipande. Wachawi wa ukoo pasuka vipande vipande, waganga wa familia pasuka vipande vipande. Aliyekuja kuzuia maombi yangu pasuka, aliyekuja kunifungisha ndoa ya giza pasuka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Wapasue vipande vipande, kama vile Yuda tumbo yake ilipasuka alipojinyonga, wewe pia wapasue. Kama vile Herode alivyoliwa na chango, wewe pia wapasue, waparalaizishe kwa damu ya mwanakondoo. Paralaizisha, maana hakuna awezaye kumnyoshea mkono masihi wa Bwana. Kama vile Jeroboam alivyomnyoshea mkono masihi wa Bwana, mkono wake ukaganda, na wewe pia wagandishe, waparalaizishe kwa damu ya mwanakondoo. Sema na waparalaizisha hiyo mikono ya magonjwa, na iparalaizisha na ipasua vipande vipande. In Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo hakuna awezaye kumnyoshea mkono masihi wa Bwana. Imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Imeandikwa, ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Imeandikwa, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Imeandikwa, aliyekuzunguka naye amezungukwa. Imeandikwa, kwao kuna mkono wa mwanadamu, lakini kwetu kuna mkono wa Mungu wa Israeli. Imeandikwa, amebarikiwa mtu ule anayefanya Mungu wa Israeli kuwa msaada wake. Tumemlingana Bwana wa Israeli, ametujia kwa magonjwa, tunawajia na panga ya damu ya mwanakondoo. Ametujia kwa ufukara, tunawajia na panga ya damu ya mwanakondoo. Tunawafyekelea mbali, tunawafyeka wachawi wote ukoo, na wafyeka na washusha pande za mwisho za kuzimu, na washusha kifo na kiwapate ghafla. Aliyekuja kuniangamiza kifo na kimpate ghafla. Aliyetuma mashetani na mkamata na mfunga, kifo na kimpate ghafla. Anayezuia ndoa na kushambulia, kifo na kikupate ghafla na kuvunja vipande vipande, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Na washusha pande za mwisho za kuzimu, na washusha na waweka kwenye njia ya utelezi, na waweka kwenye njia iliyojaa giza. Na muamuru malaika wa Mungu awavunje kwa upanga, na amuru malaika wa Mungu awapasue vipande vipande, maana malaika wa Mungu hufanya matua kuwalinda wale wanamwabudu kwa damu na kondoo. Anza kufyeka, waponde, wasage, wavunje vipande vipande. Wakuu wa familia wakamate, wafunge. Madevil worship wa familia wakamate, wafunge. Amekuja kukufunga leo, atafungwa yeye kwa minyororo saba kwa damu na kondoo. Atafungwa kwa nira za kamba za mauti. Ameleta mauti, unamfunga na mauti yake. Ameleta ufukara, unamfunga na ufukara wake. Hizo kamba za magonjwa zikatike leo. Anza kuwafyeka wenye nguvu, wapasue, wapasue. Amejifanya mwenye nguvu, amekaa kwenye nafasi yako ya ndoa. Pasuka, mvunjilia mbali, pasulia mbali, vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na kwa damu ya Yesu. Na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, tutapita kwenye bonde la uvuli na hakuna kitakachotudhuru. Imeandikwa, wakuliwa wataliwa, adui zangu watafungwa, aliyekuja kuniteka nyara naye atatekwa. Imeandikwa, mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitavunja vilima, nitasaga saga vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Sisi ni chombo kipya. Imeandikwa, sisi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitotufikia. Na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na washambulia wakuu wa anga na wakamata na wafunga, wakuu wa bahari na wakamata na wafunga, wachawi wote waliojipanga kushindana na Ruth, wachawi wote waliojipanga kushindana na Betty, wachawi wote waliojipanga kushindana na Grace na Zawadi, na washambulia wakuu wanaoshika mifumo ya pesa, na washambulia wale waganga waliojipanga, madevil worshiper, mapasta wa kuzimu, manabii wa uongo, na wakamata mizimu ya familia na ikamata na ifunga kwa damu na kondoo, majeshi ya wafu na ikamata na ifunga kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwana kondoo, na vaa mamlaka kwa damu ya Yesu, na vaa mamlaka, na achia moto kwenye ulimwengu roho, na achia moto. Imeandikwa, Eliya akasema, ikiwa mimi ni mwana wa Mungu, wacha moto itoke juu iwalambe we jemedari na maaskari zako. Nami naachia moto kutoka juu, naachia moto, maana Mungu anajibu kwa moto. Naachia moto, nateketeza wakuu wote, nateketeza waganga wote, nateketeza mizimu ya familia, naishusha pande za mwisho za kuzimu, naipasua pasua. Aliyekuja kuzuia maisha ya Lydia, pasuka vipande vipande. Aliyekuja kuzuia ndoa yangu, pasuka vipande vipande. Aliyekuja kumfunga Idris na kushambulia kwa damu na kondoo. Wakuu wanaoshika mifumo ya pesa, wakuu Panga wafalme wa giza, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mataifa, ni juu ya wakuu wa anga. Na wakamata na wafunga na wapasua na wafyeka na wafyeka, na vaa chepeo la wokovu, na toa upango rohoni. Imeandikwa kwa damu na kondoo, msimwogope yule aliye na uwezo kuua mwili, bali muogope aliye na uwezo kuua roho na mwili. Na mshambulia aliyekuja kunifunga, na mshambulia aliyeleta vifungo vya nafsi, na kushambulia aliyeleta vifungo vya akili, na kushambulia. Pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo. Wachawi wote, madevil worshiper wote ambao wananifuatilia mimi, wanamfuatilia mke wangu na familia yake, wanafuatilia watu hao, wanafuatilia Lydia, anayefuatilia Eva, anayefuatilia Lina, na washambulia na wafyeka na wafyeka kwa damu na kondoo. Kifo na kiwapate ghafla, washuke pande za mwisho za kuzimu, na washusha na washusha na washusha. Imeandikwa, ametunga mimba ya uovu, amezaa uharibifu, amechimba shimo, akakichimba shimo akakichimba chini sana, atanasa katika handaki alilochimba, na madhara yake yatakuwa juu ya kichwa chake. Aliyeleta magonjwa na mwingiza katika shimo la magonjwa, aliyeleta ufukara na mwingiza katika shimo la ufukara. Iliyo shimo aliyochimba leo atakula kazi ya matunda yake, atakula matunda kazi yake kwa damu na kondoo. Na mshambulia na mshambulia aliyekuja kunifunga na kufyeka, maana imeandikwa, mizigo mizito itatolewa mabegani mwetu na zile nira zitalegezwa kwa mafuta. Na legeza kila kifungo ya maisha, na legeza kila kifungo juu ya watoa, pasuka vipande vipande. Aliyetangulia ili kumfunga na kufyeka, aliyetangulia ili kuleta madhabahu na kupasua, aliyetangulia ili kuzuia ndoa yake na kupasua. Maana imeandikwa, walimlia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawaponya na shida yao. Bwana akavunja malango ya chuma, akavunja mapigo ya shaba, nami nayavunja na yapasua hayo malango ya kuzimu, na yafyeka hayo malango ya madhabahu, na yafyeka hayo malango ya kushindwa, na yafyeka walinzi wa kuzimu, pasuka pasuka, wakuu wa ukoo, pasuka pasuka, mapepo iliyokaa nje, pasuka pasuka, majini iliyokaa ndani, pasuka pasuka kwa damu na kondoo, maana tunayaweza yote kupitia Kristo atutiaye nguvu. Endelea kuwafyeka, endelea kuwavunja vunja, usiogope. Aliyekuja kula maisha mwikali, vunjika vipande vipande. Aliyekuja kuisha kula maisha yake, vunjika vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu na kondoo. Anza kuwafyeka, endelea kuwapasua vipande vipande, wavunje, usiogope, wafyeke, usivunje, usiogope, vunja, haribu, ponda kwa damu ya mwanakondoo. Amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa. Anza kuyatoa sasa, sema katika jina la Yesu Kristo, uliyenifunga na kata minyororo yako, nachukua nyota yangu katika jina la Yesu Kristo. Uliyemeza ndoa yangu, uliyemeza kazi yangu, na pasua tumbo la kuzimu na lifyeka, natoka kwenye mashimo ya kuzimu, na pasua tumbo yake, na nyakua nyota yangu, na pasua akili yake, na nyakua akili yangu, na pasua mikono yake, na nyakua maisha yangu kwa damu na kondoo. Umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwako, Bwana atayatoa, na yatoa na yatoa na yatoa. Ile miaka yangu iliyoliwa na nzige leo nairudisha, maana Mungu ni Mungu wa marejesho. Achia nyota yangu leo, achia kazi yangu, ewe mganga, achia maisha yangu uliyekuja kunifunga na kufyeka. Tapika baraka zangu, tapika kazi yangu, tapika, tapika ndoa yangu, tapika nyota yangu na kufyeka, na iendea nyota yangu. Unaweza kusema katika jina la Yesu Kristo, naendea nyota yangu, naendea familia yangu, naendea mtaji wangu, naiendea kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu leo. Anza kuendea vitu zako sasa, sema pasuka, achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuendea sasa, pasua pasua. Yona anasema alimlia Bwana katika dhiki yake, alimlia Bwana akiwa kwenye tumbo la kuzimu. Bwana akasikia na kilio chake, akavunja vunja malango ya shaba, akavunja vunja mapigo ya shaba. Mungu anasema nimekutangulia, nimevunja malingo ya shaba, nimevunja mapigo ya chuma, nimekupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Imeandikwa, nani ametoka Bosra, mavazi yake yameng'aa, amewapiga adui zake kwa hasira, mavazi yake yamejaa damu na siyo damu yake. Ni sisi tumetoka kuzimu, tumewafyeka malikia wa giza, tumewafyeka malaika wa giza, tumewapasua pasua, tumechukua mali, hazina za gizani achia, mali iliyotarajiwa kuwa yangu achia, nyota iliyokuwa yangu achia, biashara iliyokuwa yangu achia, lile gari lililopasa kuwa langu achia, ndoa Yangu, achia nyota yangu, tapika leo, tapika na kupasua. Anza kumwambia achia, achia biashara yangu, achia kazi yangu, na kufyeka naizuia na kupasua. Ewe roho ya kuasi, vunjika, achia, achia. Anza kumwambia sasa, achia, achia kwenye mashimo ya uharibifu, achia kwenye mashimo ya magonjwa, achia kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus, anza kuambia waachie, unawaambia kabisa katika jina la Yesu Kristo, umemeza mali utayatapika tena kutoka tumboni mwako, nayatoa, nayatoa, natoa akili yangu, namtoa mtoto wangu, natoa maisha yangu, natoa, natoa kwa damu ya mwanakondoo, natoa. Umeshika toa zangu, natoa. Umenifunga kwa mnyororo, natoa mali yangu leo, natoa. Achia nyota yangu, achia kazi yangu, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo, na kutapisha kama vile Yona alivyoenda kwenye tumbo la kuzimu, nami naenda, naenda, naenda kwenye tumbo lao, natoka na nyota yangu. Aliye hazina zote za gizani ulioficha, na achia, na achukua leo kwa damu na kondoo. Anza kumwambia achia maisha yako. In 3 minutes endelea, anza kumwambia achia kazi yangu, achia maisha yangu, achia kazi ya Imelda, achia maisha ya Shi, achia maisha ya Highly, Highly Favored, achia maisha ya Yvonne, achia, achia kwa damu na kondoo. Mwachie Lisa leo, mwachie leo. Tunatoka na nyota zetu, tunatoka, maana imeandikwa Mungu ametutoa kwenye mashimo ya uharibifu, ametutoa kwenye udongo wa utelezi kwa damu na kondoo. Achia leo, achia kwa damu ya Yesu, achia in Jesus name. In Jesus name, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, imeandikwa Jehova, umetutangulia, umevunja malango ya shaba, umepiga mapigo ya shaba, umetupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Imeandikwa makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayaletaye. Anayezuia maisha yetu, anayeleta makwazo na mfyeka. Imeandikwa amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa na nazama kwenye ulimwengu roho, nazama aliyemeza mali yangu, nazama kwenye ulimwengu roho na kufyeka na kupasua. Tapika, achia, tapika, achia, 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 achia maisha ya Ruth, achia maisha ya Dori, achia maisha ya Mwikali, achia maisha ya mtoto wake, achia maisha ya Abigaili na kufyeka aliyekuja kufunga watoa na kupasua kwa damu na kondoo. Umemeza mali, umemwonea mwenye haki, na imeandikwa hakuna awezaye kumnyoshea mkono, hakuna aweza kumnyoshea mkono mpaka mafuta wa Bwana. Imeandikwa, anampenda mpendaye, amwombaye kwa bidii atamuona. Utajiri na heshima ziko naye na mali inayodumu. Imeandikwa, mwenye haki atarithi nchi naye atakaa humo milele. Na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo aliyeinuka kufunga maisha yetu na kufyeka na kuponda ponda na kusaga. Achia, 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 achia maisha Imela, achia kazi yake, achia, achia hatua zake, achia. Imeandikwa, umetufunga kwa minyororo na katakata kila minyororo ya kuzimu na katakata kila minyororo na kamba na kila nira, kama vile Samsoni alivyochana zile nira, nami nazichana chana, nami nazipasua pasua, nami nazifyeka fyeka, nami naziharibu kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa, tazama umetenda jambo jipya. Imeandikwa, mito imepatikana kwenye jangwa na maji imepatikana kwenye nyika. Nami naamuru kuanzia leo, aliyezuia maisha yangu pasuka vipande vipande, maana imeandikwa, aliyetoka juu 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 ya yote, sisi tunayaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Anayetuvutilia chini na kufyeka, anayeleta kamba za magonjwa, pasuka pasuka, aliye mkono wa kuzimu kwenye familia na kufyeka, yule mkuu wa familia na kufyeka, yule kiti wa ukoo na kupasua pasua majeshi ya familia, pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo. Imeandikwa, wafalme wao tutawafunga kwa pingu za chuma na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo, na wafunga nikiwafyeka, nikiwaponda ponda, asaga saga na wasaga na wafyekelea mbali. Imeandikwa tumepatiwa mikono ya chuma na ndivyo maisha yetu ilivyo. Imeandikwa umeinua pembe zetu juu kama za nyati, ukatupaka mafuta mabichi kwa damu na kondoo. Na washambulia waganga kwa damu na kondoo, na washambulia wafalme. Achia leo, achia maisha yetu, achia nyota yetu, achia, achia kwa damu na kondoo, pasuka vipande vipande, achia, achia mali yangu, maana imeandikwa umetubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Anayezuia kwenye ulimwengu roho na kushusha, anayezuia baraka zetu na kushusha, anayezuia maisha yao na kushusha, anayezuia kazi zao na Pande za mwisho za kuzimu, maana imeandikwa, umeanguka ewe Babeli, mkuu wa makahaba na mwingi wa machukizo ya nchi, nami nakuangusha ewe mkuu wa ukoo, na kuangusha ewe mkuu wa anga, na kuangusha ewe mkuu uliyekuja kutufunga, na kuangusha na minyororo yako na silaha zako za magonjwa, na kufyeka na kafara zako na ziteketeza na kugeuza na kuwa kama kinyesi. Anayekujua atauliza ni nani aliyetikisa nchi na kushambulia, kama vile Mungu alivyosababisha moto ukamtoka Ibilisi, nami nasababisha moto uwatoke wachawi, wateketee, wateketee kwenye ubora wao, wateketee. Na vunja hekima ya wenye hekima na haribu akili za wenye akili kwa damu na kondoo. Vunjika vipande, achia, achia, achia. Anza kumwambia achia, endelea kumwambia achia kwa damu ya mwana-kondoo, achia in Jesus name, na uwezo wa Yesu aliye hai. Leo lazima achie kwa damu mwanakondoo. Unaweza sema na wasomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana, na wasomba na moto, na wasomba. Neno la Mungu ni moto lao. Vunjika vipande vipande, achia nyota yangu, pasuka vipande vipande, achia kazi yangu, pasuka. Unaanza kumwambia wewe sasa, unamwambia na kufuata na kufunga na kuvunja, uliyekuja kunifunga na kufuata na kufunga na kuvunja kwa damu mwanakondoo. Biblia inasema baadhi yenu shetani amekusudia kuwatia gerezani ili wajaribu kwa muda wa siku 10. Si wewe, no, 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 si wewe, si wewe, hata kutia gerezani kwa magonjwa, no, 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 no. Maana kwa habari za hukumu amekwisha kuhukumiwa. Pasua, fyeka kwa damu mwanakondoo. Unayaweza yote kupitia Kristo akutiaye nguvu. Anza kumwambia achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia sasa, achia. Unaombea achia, ukikata kamba zote za kuzimu, unasema katika jina la Yesu Kristo, kamba zote za kuzimu na zikatakata. Anayezuia na kufyeka, achia maisha yangu. Anayezuia na kufyeka, achia kazi yangu. Anayezuia na kupasua, achia ndoa yangu. Anayezuia, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu mwanakondoo. Na wasomba, na wasomba na moto lao, na wasomba, na wasomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana. Imeandikwa, Mungu akaachilia upepo mkuu hata kukawa na tufani. Nami naachilia upepo isombe madhabahu yote, naachilia upepo isombe wakuu wote, vunjika vipande vipande kwa damu mwanakondoo. Ukilala leo utaota wanavyokimbia, ukilala leo utaota wanavyopeperushwa. Unawapeperusha, unaachilia upepo, unaachilia upepo iwapeperushe kwa damu mwanakondoo, wapepee na silaha zao, wavunjike vipande vipande in Jesus name, kwa damu mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Lakini wewe utastawi kama mtende wa Lebanoni, utastawi, utalala usingizi mtamu. Na imeandikwa, sauti ya Bwana ina uwezo hata kuvunja mierezi ya Lebanoni. Sema, naachilia sauti ya Bwana iliyo na nguvu ya kuvunja mierezi ya Lebanoni, na wavunja na sauti ya Bwana. Naachilia umeme kwa damu mwanakondoo. Achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo. Tena unawaambia inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni, inukeni enyi malango ya kuzimu, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni, mmekaa hapo sana, inukeni kwenye maisha yangu, mmekaa kwenye ndoa yangu, leo nawainua, mfalme wa utukufu naingia na nyota zangu. Unaanza kuambia sasa, wewe ndio mtawala sasa. Nimewaona watumishi wamepanda farasi na wafalme wanatembea. No, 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 no. Mfalme anafaa kupanda farasi wake. Farasi wako mafanikio lazima umpande leo. Ni leo, leo na sasa hivi. Unaanza kuambia katika jina la Yesu Kristo, leo na sasa hivi, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Anza kuambia sasa, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Amekaa hapo toka asili, lazima ainuke. Kuna madhabahu imekaa hapo toka asili, lazima ainuke. Alikujua kabla hujakamilika, na siku zako ziliandikwa kwenye kitabu chake na zikaamuriwa kabla siku ya kwanza haijatokea. Imeandikwa, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mamako nalikutakasa, kabla hujazaliwa nalikuchagua, nikakufanya kuwa kuhani juu ya mataifa, ili kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kupanda na kujenga. Leo ndio kuhani wa Bwana, leo ndio unavunja. Unaanza kuambia inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mimi ndo mtawala halisi. Imeandikwa, endeni mzaani na muitiishe dunia. Una uwezo kuitiisha. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amenipa mimi. Unaanza kuambia inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Imeandikwa, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amenipa mimi, natawala. Amenipa magari, amenipa kazi, amenipa amani, amenipa hekima. Ni mimi natawala leo, natawala kwenye hema yangu. Mimi ndio mtawala wa leo, anayezuia na kuvunja vipande vipande. Inukeni, inukeni enyi malango ya kuzimu, Enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu nipate kuingia. Leo unaingia leo kwenye mashimo yao, unaingia leo, unakaa nao, unamiliki pamoja nao, unakaa nao lakini ukuli chakula chao, lakini unamiliki pamoja nao, unakaa nao lakini unamiliki kazi zao, unakaa nao unamiliki magari kama wao, unakaa nao unamiliki mashamba kama wao, unakaa nao unamiliki kazi kama wao, unamiliki utajiri. Maana imeandikwa Mungu anawainua wafalme, Mungu anawaangusha wafalme. Imeandikwa Mungu anawainua wahitaji kutoka mavumbini, anawainua wenye njaa kutoka njaani, anawaketisha na wafalme. Wewe ndo mfalme wa mbinguni, wewe sasa ndio mtu mpaka wafuta wa Bwana, wewe ndo mpaka wa mafuta. Unasema inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Unaanza kuambia, hakuna cha kuwabembeleza leo, wanainuka, wanainuka wafalme wa utukufu. Kila uovu uliopanga ndio mbele yako, unasema na uinua na ubingirisha na uporomosha. Inuka, inuka enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Imeandikwa mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amenipa mimi, natawala kwenye anga, natawala kwenye nchi, natawala kwenye bahari. Madhabahu kwenye bahari vunjika, inuka. Madhabahu kwenye nchi pasuka, inuka. Madhabahu ya ukoo pasuka, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Unajitangaza sasa kwenye miliki yako unajitangaza. Caleb alikwea Ramoth Gileadi, akavunja, akawapasua wale watu wakazi wa Hebroni, akawafyeka manefili, akamiliki. Nawe pia unainuka sasa kama jasusi la mbinguni. Ndiyo ulikuwa umelala, lakini unainuka. Biblia inasema Mungu anauisha wafu na kupatia uzima, na kama alivyo mwana pia anauisha chochote anachokitaka. Sema katika jina la Yesu Kristo, na inua hiyo milango, inukeni. Unaanza kuziambia enyi malango ya ufukara inuka, enyi malango ya kuzuia ndoa inuka, enyi malango ya familia inuka, mfalme wa utukufu napata kuingia leo, naingia na nyota zangu, naingia na kazi yangu, pasuka vipande vipande, in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Imeandikwa, imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yatarajiwa. Imeandikwa, watu wangu wataishi kwa imani, na wakisitasita moyo wako hautapendezwa nasi. Nasi kwa njia ya imani tunawashambulia milango yote ya kuzimu, tunaishambulia milango ya magonjwa, tunaziambia inuka, inuka, inuka enyi malango ya kuzuia ndoa na kuporomosha. Imeandikwa, Bwana utakipindua, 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 nacho kitaonekana tena. Na vunja na haribu hiyo milango ya magonjwa, na pasua na haribu hiyo milango ya kuibia nyota, na ifyekelea mbali. Inuka, inuka enyi malango ya kuzimu, inuka, inuka, maana sisi ndiyo mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitotufikia. Enyi malango ya milele, vunjika vipande vipande, mfalme wa utukufu napata kuingia. Imeandikwa, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amenipa mimi. Imeandikwa, endeni mzane muitiishe dunia, na itiisha hiyo milango ya magonjwa, na itiisha kwa damu ya mwanakondoo hiyo milango inayoleta fukara juu yangu, naitisha naiambia inuka, inuka kwa damu ya mwanakondoo. Pale akapo shetani kwenye maisha yangu, pale akapo shetani juu ya mke wangu na familia yake, pale akapo shetani juu ya Ruth, pale akapo shetani juu ya Lisa, pale akapo shetani juu ya Solomon, pale akapo shetani juu ya Idris, na kifuata hicho kiti chake cha enzi na kiangusha na kibingirisha chini, maana imeandikwa, unajua tukaapo mahali Antipas mtumishi wako aliuliwa, lakini sisi tunalishika sana jina lako, tunalishika pale akapo shetani kwenye maisha yangu, na kifuata kiti chake cha enzi cha magonjwa na kivunja vunja. Pale akapo shetani juu ya watoa, na kifuata hicho kiti cha enzi cha mfalme ukoo na kifyeka kwa damu na kondoo na zikatakata. Maana imeandikwa, mwanadamu ni nani? Mtu ni kitu gani mpaka ukatawadha kila kitu chini ya miguu yake, ukaweka kila kitu chini ya utawala wake? Na ivunja na haribu na ponda ponda hicho kiti cha familia na kifyekelea mbali, vunjika vipande vipande, na haribu silaha zao, na vunja maagano yao, na pasua matambiko yao, pasuka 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 vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje mikataba sasa, tuvunje mikataba zao, tuvunje mikataba zao, kuvunja mikataba yao. Imeandikwa, fanya mipango nayo itabatilishwa, weka shauri nalo litageuzwa. Unageuza mashauri yote, mikataba yote unayaangusha vipande vipande, mikataba yote ya kuzimu unazivunja, unaziharibu, unazifyeka, unaziponda ponda, unaweka mikataba ya ushindi, unaweka mikataba ya kuinuliwa tena, unaweka mikataba ya Ya kuinuka tena. Unaweka mikataba ya afya njema kwa damu mwanakondoo. Anza kuvunja mikataba zao, anza kuvunja mikataba zao, vunja vunja, haribu, ponda vipande vipande kwa damu mwanakondoo. Ameachia, amerudisha. Vunja mikataba yao, mikataba juu ya Tina na vunja mikataba juu ya Josephine na pasua mikataba juu ya Amy vunjika, mikataba juu ya Asi vunjika, mikataba juu ya Ela vunjika, mikataba juu ya Solomon pasuka vipande vipande, mikataba juu Child of God na vunja na haribu, mikataba juu ya Sali pasuka vipande. Imeandikwa, fanya mipango nayo haitafaulu, weka mikakati nayo haitafanikiwa. Tunayaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Kila silaha itakayofanyika juu yetu haitofanikiwa, na ulimi ambao utainuka kutuhukumu sisi tutaihukumu mkosa. Unaanza kuharibu hizo mikataba, unazihukumu mkosa, unazivunja, unaziporomosha mikataba iliyofanywa na wazee wa kale, hizo pattern za familia unavunja, hizo pattern za area ambayo unakaa nayo unafyeka, unaharibu, unaponda, unasagasaga kila pata, unaharibu, unaporomosha chini, unavunjilia mbali. Vunja kila mikataba kwa damu ya mwanao, lipua kila system zote za kishetani, vunja system zao, vunja mikataba yao, pasua mikataba yao kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, na haribu mikataba yao, na vunja mikataba yao, vunja kila mikataba, kila pattern ya ukoo ya kukosa kazi, kila pattern ya ukoo ya kukosa ndoa, kila pattern ya ukoo ya kutokuwa tajiri, kila pattern ya ukoo hapajatokea mtu anayemiliki gari, hapajatokea mtu ambaye ako na nyumba Runda, hapajatokea mtu ambaye ako na biashara ya kuonekana, hapajatokea mtu ambaye ako na nyumba ya kifalme. Unavunja hiyo pattern, unapasua pasua, maana wewe ni mtawala wa Bwana, wewe ni mpaka wa mafuta wa Bwana, umeletwa kwa wakati wako. Vunja, haribu, ponda vipande vipande, pasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, vunja kila mikataba kwa damu ya Yesu, vunja mikataba zao. Unasema kila mikataba iliyofanyika juu yangu kuzimu na ivunja, vunja kila mikataba na pattern zote za ukoo nazivunja, na pattern zote za area ambayo naishi navunja, na pattern zote za nchi ambayo nakaa mimi napasua. Kuna watu nchi, watu wengi ndo maskini, alafu very few ndo matajiri. Unakaa sasa, unavunja kila pattern. Ukivunja ile pattern pia wewe unamiliki kama wao. Ukivunja kila pattern pia wewe unamiliki, unakuwa na gari kama wao, unakuwa na makampuni kama wao, unatengeneza generation mpya ya ushindi, unatengeneza generation ya kuinuliwa tena. Unavunja kila mikataba ya kuzimu juu ya maisha yako, unapasua kila mikataba ya wafalme, unavunja pattern zote za ukoo, unazifyeka pattern zote za ukoo za giza, fyeka, fyeka, vunja, usiogope, vunja. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Anza kulituma moto, sema natuma moto, natuma moto, ivunja kila pattern na ukoo, natuma moto, ipasue kila pattern ya kuzimu juu ya maisha yangu, ivunje, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, tunavaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navunja kila pattern iliyotengenezwa juu ya watoa, napasua kila pattern ya kuzimu, nafyeka. Imeandikwa fanya mipango nayo itabatilishwa, imeandikwa weka mikakati nayo haitafanikiwa. Naangusha kila pattern ya ukoo, nafyeka kila mikataba iliyotengenezwa ya familia, napasua kila mikataba ya wakuu, mikataba ya ufukara, vunjika vipande vipande, mikataba ya kuzimu, pasuka pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo. Naangusha, na haribu, na ponda, na ponda, na fyeka, na saga saga kila mikataba ya familia, na saga saga, maana imeandikwa hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Na vunja, na haribu, na fyeka vipande vipande, pasuka pasuka, vunjika vipande vipande kwa damu na kondoo. Na achia moto, na achia radi kwa damu ya Yesu. Vunja vunja moto wa damu ya mwana kondoo, na achia umeme, na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Nami nashinda mikataba kwa damu ya mwana kondoo, na katakata mikataba juu yangu, na katakata mikataba juu ya mke wangu na familia yake, na katakata mikataba juu ya Rei, na katakata mikataba iliyotengenezwa juu ya Liza, na fyeka kila mikataba iliyotengenezwa juu ya Ivon, na pasua mikataba ya wachawi wa ukoo, mikataba ya kafara zao, mikataba ya madhabahu yao, na vunja na haribu na ponda vipande vipande mikataba ya familia, mikataba ya wakuu wanaoongoza system za dunia, mikataba wanaongoza system za afya, mikataba wanaongoza system za kazi, na wafyeka na vunja mikataba yao na pasua kwa damu na kondoo kila covenant zao na agreement zao, na zivunja na ziharibu na fyeka Kwa damu ya Mwana-Kondoo, pasuka vipande vipande, vunjika kwa damu ya Yesu. Vunja mikataba yao, endelea kuvunja, endelea kupasua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Fyeka kila mikataba yao, vunja kwa damu ya Yesu. Vunja, usiogope. Unavunja kwa kumaanisha, unavunja kwa kumaanisha, kwa roho na kweli. Sema navunja na haribu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, vunja kila mikataba juu ya Kezi, vunjika vipande vipande. Mikataba juu ya Eva, pasuka. Mikataba juu ya Ruth, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Mikataba juu ya Abigail, na vunja na haribu. Mikataba juu ya Karo, na vunja na haribu. Mikataba juu ya Tina, na vunja na haribu. Kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu na zile kamba iliyowekwa kunifunga na roho yote ya stagnation, na vunja. Anza kuvunja roho ya stagnation. Sema nafyeka na kanyaga kanyaga, na ipasua pasua, na isagasaga, na ipondelea mbali, na ivunjilia mbali. Hiyo roho ya kukwama kwenye maisha na vunja. Hizo kamba za kunikwamisha na pasua, na fyeka, na vunja, na haribu, na ponda vipande vipande kwa damu na kondoo. Kila roho ya kunisimamisha kwenye maisha, kila roho ya kuniweka kwenye hatua moja, kila roho ya kunishika nisipate mchumba, kila roho ya kunishika nisipate mtoto, kila roho ya kuzuia huduma yangu na fyeka, na fyeka, na achia moto. Roho yote ya stagnation, roho ya kukwama, roho ya backwardness, na ivunja na iharibu na ifyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vunja roho ya stagnation, vunja, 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 haribu, ponda kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kuna watu wamekushika kwenye ulimwengu wa roho, kuna watu wanakuvuta chini kwenye familia, vunja. Kuna mizimu inakuvuta, kuna mizimu inakushambulia, kuna mizimu inakuvuta, unajaribu biashara inaanguka. Fyeka hiyo roho, kata kata hiyo minyororo. Amekuja kukufunga, unakata. Sema nakata minyororo ya stagnation, na kata kata leo, natangaza kuanzia leo, hakuna minyororo yote ya kukwama itanishika mimi, hakuna minyororo yote ya kuzimu itanipata mimi kwa damu ya Mwana-Kondoo, maana nimeletwa kwa wakati wangu. Mimi ni masihi wa Bwana, mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana, in Jesus name. Kwa damu ya Mwana-Kondoo nalegeza minyororo yote, na fyeka, na vunja kila mchawi aliyekaa mbele yangu, na pasua kila roho, mizimu ya familia, vunjika vipande vipande. Anza kufyeka, endelea kufyeka roho ya stagnation. Amekushika usiolewe, amekushika usipate mchumba, amekushika mtoto wako asisome, amekushika na uzazi wako, ameshika na ndoa yako. Anza kufyeka roho ya kukwama, roho ya backwardness, vunja, achia. Anataka uishie maisha aliyoishi mama, anataka uishie maisha aliyoishi dada, anataka uishie maisha aliyoishi baba. Sema nakataa, nakataa kushikwa kwenye roho ya kukwama, nakataa, nakataa kunaswa kwenye kamba za magonjwa, nakataa, nakataa kuwekwa kwenye udongo la utelezi, nakataa, nakataa. Ameweka mawe yaliyochongwa mbele yangu na msagasaga kwa damu ya Mwana-Kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Hakuna atakaye kuzuia ukiamini, hakuna atakaye kuzuia ukijiweka kwenye maombi, hakuna atakaye kuzuia. Kwanza utapata amani, kwanza utapata ujasiri, kwanza utaanza kuwaona, utaanza kuwaona kwa sura zao, utaanza kuwaona kwa sura zao kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, na vunja kila roho ya kukwama, na pasua pasua, na fyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo hizo kamba zao waliotukuja kutufunga, hizo minyororo zao za kutukwamisha kwenye maisha, na kata na haribu, na fyeka roho za magonjwa, pasuka vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Roho iliyowekwa nje, pasuka vipande vipande. Aliyekaa njia panda juu ya maisha yangu kama vile Nebukadneza alivyokaa njia panda akaanza kulaani Yuda, akalaani Samaria, na mshambulia aliyekaa mbele yangu ili kunifunga, pasuka. Aliyekaa nje ili kutukwamisha na kufyeka roho ya kukwama, pasuka vipande vipande, na vunja, na achia moto, na achia radi, na achilia umeme kwenye ulimwengu roho, na katakata minyororo na nira za kuzimu, na katakata leo, na katakata, maana imeandikwa, njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu. Leo tunajitia nira ya damu ya Mwana-Kondoo, maana imeandikwa mizigo yake ni mepesi na nira zake ni nyepesi. Leo tunajivika nira ya mbinguni, tunajivika nira ya ushindi. Aliyeleta nira ya kuzimu, nazifyeka na pasua hizo nira za kutukwamisha, nazisomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana, na wafyekelea mbali. Waganga nao watatapakaa kwenye matapishi yao, wachawi nao watatapakaa, they will wallow katika jina la Yesu Kristo, they will wallow on their own vomit. Na pasua na haribu na fyeka njia zao, na fyeka njia za adui, na fyeka malango yote ya kuzimu, na Achia maisha yetu, achia kazi yetu. Moto wa damu ya mwanakondoo ukupate ghafla, kifo na kikupate ghafla, ewe mganga, kifo na kikupate ghafla, ewe mchawi, kifo na kikupate ghafla, na kushusha pande za mwisho za kuzimu, na kata kata miguu ya kuzimu, na pasua pasua macho ya waganga, na wapofusha, na wapofusha, na kata mikono yao, na kata miguu yao, na kata mabavu yao, na kata maini yao. Hiyo roho ya kuzimu na ipasua pasua, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus, pasua roho ya kukwama, vunja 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 vipande vipande. Imeandikwa Mungu ni roho na palipo roho wake pana uhuru. Unavunja, unaharibu, unaponda, unasaga saga vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Unaomba kwa mamlaka, maana imeandikwa tumesulubiwa pamoja naye, tukafa pamoja naye, na maisha tunaishi kwa imani kupitia Yesu Kristo. Yani sisi tumesulubiwa, yani hatupo kwenye dunia, tulikuwa wafu lakini sasa tuko hai. Tumetoka mautini tumeingia uzimani. Wakitutazama wanaona moto lao, wakitutazama wanaona nyundo inayovunja miamba vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Sisi ndio silaha za Bwana za vita, tutapiga wafalme, tunawafyekelea mbali, tunawavunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuangushe maneno yote ambayo wewe labda kwa kukosa akili ulisema kwa kukosa imani ulisema ya kwamba mimi sitakuwa tajiri, ya kwamba mimi nimenyongwa sana, sio naona kama Mungu ameniacha. Yale maneno sasa yanatenda kazi sasa kinyume na maisha yako, yamekwama kwenye ulimwengu wa roho. Maneno yoyote ambayo yamesemwa ambayo yanaenda kinyume ya maisha yako unayaangusha, maana uwezo wa mauti na uwezo wa uzima uko katika uwezo wa kinywa chako, iko katika uwezo wa ulimi wako, na kila aipendaye atakula matunda yake. Biblia inasema utahukumiwa kwa maneno ya ulimi wako. Sasa katika jina la Yesu Kristo, sema navaa mamlaka kwa damu na kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Maneno yote yaliyokwama kwenye ulimwengu wa roho ambayo yanaenda kinyume na maisha yangu, maneno yote maovu ambayo yanaenda kinyume na maisha yangu, na yaangusha, na yaangusha, naweka maneno ya ushindi, na yaangusha maneno yote maovu iliyosema na waganga, na yaangusha maneno yaliyosema na wachawi, na yaangusha katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye. Anza kuangusha hayo maneno, anza kuyaangusha, anza kuyaporomosha, anza kuyavunja vunja, anza kuyateketeza, anza kuyapasua. Unasema maneno yote yaliyosema kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu umebariki. Kila laana iliyokwama kwenye ulimwengu wa roho na iangusha, na ivunja, na iponda ponda, na isagasaga, na ipasua, na ifyeka kwa damu na kondoo, maana imeandikwa ameniona ila si sasa, amenitazama ila si karibu. Nimezuka nyota ya asubuhi, nimezuka masio Bwana, nimezuka kwa damu na kondoo, maana fimbo ya enzi iko katika mikono yangu. Naangusha kila maneno ya kichawi, naangusha kila maneno ya kuzimu, naangusha, naangusha, naangusha kwa damu na kondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, anza kuangusha hizo maneno, angusha, fyeka kila maneno yaliyobaki kwenye ulimwengu wa roho uliyosema wewe ama yasema na mtu mwingine, unayaangusha, yaangushe sasa maneno yote yaliyoenda kinyume na maisha yako, angusha maneno yaliyosemwa kwenye vinywa vya wachawi, angusha maneno yaliyosemwa kwenye vinywa vya manabii wa giza, angusha maneno yote yaliyosemwa na rafiki, yaangushe. Yamekwama kwenye ulimwengu wa roho, yanazuia maombi yako, yamekwama kwenye ulimwengu wa roho, yanatenda kazi, kwa kuwa maneno pia ni roho, maneno pia ni roho, na wewe una mamlaka, na wewe una nguvu, utahukumiwa kwa nguvu ya maneno yako. Anza kuyaangusha sasa, yaangusha katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Naangusha, nadondosha hayo maneno yaliyokaa kwenye ulimwengu wa roho, na yaangusha vipande vipande kwa damu na kondoo. Maneno ya magonjwa, maneno ya ufukara, aliyesema nitakufa, naangusha hayo maneno. Aliyesema nitakuwa maskini, naangusha hayo maneno. Aliyetupa laana kwenye ulimwengu wa roho, naangusha, naangusha kila maneno, naangusha. Imeandikwa sema shauri nalo litabatilishwa, imeandikwa sema neno nalo litageuzwa, nageuza, nageuza. Imeandikwa Mungu aligeuza laana kuwa baraka, nami nageuza kila maneno iliyosemwa kwenye ulimwengu wa roho, naigeuza inakuwa baraka juu ya maisha yangu, nageuza hayo maneno. Imeandikwa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, basi ageuze mawe haya yawe mkate. Nami katika jina la Yesu Kristo, kama mwana wa Mungu, nageuza kila laana iliyosemwa juu yangu, naigeuza inakuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuangusha ama unayageuza kwa damu ya mwanakondoo, unayaangusha ama unayageuza na kuwa baraka kwenye mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Unasema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai, naangusha kila maneno, nageuza kila laana iliyosemwa juu yangu inakuwa baraka, naangusha maneno ya kichaa. Imeandikwa, Bwana usinyamaze kimya, maana kinywa cha mtu mwovu na kinywa cha ila kimesema uovu juu yangu. Amenipiga kwa chuki na kuinunukia pasipo na sababu. Na muangusha, na mfyeka, na mponda, na angusha kila maneno, na vunja, na teketeza kwa damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo. Tuko karibu kujenga madhabahu. Angusha maneno sasa, yaangushe, yavunje, yafyeke kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya Mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa Jehova, kwa maneno yetu Baba tutahukumiwa kwa damu ya Mwanakondoo. Imeandikwa uwezo wa uzima na mauti iko katika uwezo wa ulimi wetu, na katika jina la Yesu Kristo naangusha kila maneno ambayo inaenda kinyume na maisha yangu, naangusha kila maneno yaliyokwama kwenye ulimwengu wa roho juu ya mke wangu na familia yake, naangusha kila maneno yaliyokwama juu ya watu, yaliyosemwa na wachawi, yaliyosemwa na marafiki, yaliyosemwa ama aliyosema yeye kwa kujua na pasipo kujua, nadondosha hayo maneno ya kishetani, na yaangusha hayo maneno ya giza, na yaporomosha chini, na yafyekelea mbali, na yaponda vipande vipande. Imeandikwa sema neno nalo litageuzwa. Imeandikwa fanya shauri nalo litageuzwa, na lageuza na geuza hayo maneno, na yabatilisha, na yabatilisha, na kanusha kila maneno ya kichawi, na kanusha kwa damu na kondoo maneno ya magonjwa, vunjika vipande, na yadondosha, na yageuza yanakuwa kama baraka juu ya maisha yetu, na yageuza yanakuwa afya juu ya maisha yetu, na yageuza yanakuwa utajiri kwa damu ya Mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya Mwanakondoo, vunja vipande vipande, pasua in Jesus. Amesema mtoto wako atasoma leo katika jina la Yesu Kristo. Sema nageuza hayo maneno, mtoto wangu atasoma. Amesema sitapata mchumba katika jina la Yesu Kristo. Nageuza hayo maneno, nitapata mchumba. Amesema sitapata kazi, amesema sitakuwa tajiri. Nageuza hayo maneno, napata utajiri kwa damu ya Mwanakondoo. Maana imeandikwa kama shomoro katika kutangatanga kwake na mbayuwayo katika kurukaruka kwake, ndivyo ilivyo laana isiyokuwa na msingi haitonipata mimi. Kila laana iliyokwama kwenye ulimwengu wa roho na idondosha, kila laana ya kuzimu na idondosha, kila pattern ya ukoo na idondosha, kila maneno aliyosema babu juu ya familia na yaangusha, kila maneno aliyosema wakuu na yadondosha, kila maneno aliyosema na waganga na yadondosha, kila maneno aliyosema na rafiki na yadondosha, maneno ambayo yanaenda kinyume na maisha yangu na yapasua vipande vipande na yasagasaga na kanusha kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu real quick, alafu tuweke ulinzi tumalizie maombi yetu. Nataka tujenge madhabahu sasa kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Tujenge madhabahu mapya sasa kwa damu ya Yesu. Minyororo imekatika, lazima tujenge madhabahu alafu tuweke ulinzi wa damu ya Mwanakondoo. Na geuza laana zote za ambayo inaenda kinyume na maisha yangu zinakuwa baraka. Na geuza, na geuza, na geuza, na geuza, maana sisi ni wabarikiwa Bwana, tumebarikiwa sisi kwa baraka zote katika jina la Yesu Kristo. Ndipo Bwana akageuza umateka wa Ayubu katika jina la Yesu Kristo. Ayubu alipokwisha kuombea rafiki zake, Mungu akambariki Ayubu mara mbili zaidi, na mwisho wa Ayubu ukakuwa mwema kuliko mwanzo. Sema nageuza umateka wa magonjwa, nageuza kama vile Bwana alivyogeuza umateka wa Ayubu, nami nageuza umateka wangu ufukara, na geuza. Sema geuza, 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 na geuza, na geuza umateka wangu wa kuzimu, na ugeuza umateka wangu wa magonjwa, na ugeuza umateka kama vile Bwana alivyogeuza umateka wa Ayubu. Maana imeandikwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, nami nageuza umateka, na geuza umateka, na geuza. Amenifunga nikuwa ufukara, na geuza umateka wa ufukara na kuwa tajiri. Amenifunga nisilio, na geuza umateka wa kutolewa na olewa. Amenifunga nisipate mchumba, na geuza, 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 geuza kwa damu ya Mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Sema nageuza umateka wote wa kuzimu na ugeuza kwa damu ya Mwanakondoo, nageuza kila umateka wa magonjwa, nageuza in Jesus name, kama vile Bwana alivyogeuza umateka wa Ayubu, nami nageuza umateka, nageuza umateka wangu. Ameniteka nyara na mfyeka, nageuza umateka wangu, nageuza, nageuza. Mwisho wangu utakuwa bora kuliko mwanzo. Nimeanza kwenye shida sawa, nimeanza kwenye uchungu sawa. Mwenye haki akianguka mara saba atainuka tena. Tunainuka tena tukigeuza umateka wa magonjwa, tukigeuza kwa damu ya Mwanakondoo. Sema geuza, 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 geuza kwa damu ya Yesu, geuza kwa damu ya Mwanakondoo. Umateka nisiolewe, geuza umateka wa kuzimu na ugeuza kwa damu ya Mwanakondoo. Mwisho wangu ni bora kuliko mwanzo, mwisho wangu, watoto wangu ni bora kuliko wao, kwa damu ya Mwanakondoo. Na geuza umateka, maisha yangu ni bora kuliko yao, kwa damu ya Mwanakondoo. Na geuza umateka wa ufukara, geuza, geuza, geuza kwa damu ya Mwanakondoo. Ikiwa hata mtu akimpokea akikaa ndani ya Yesu, tazama ya kale yamekwisha, ya kale yamekwisha. Umegeuzwa, umekuwa chombo kipya kikali, umegeuzwa, umeketishwa na wafalme, unanyonya maziwa ya wafalme, unanyonya matiti ya mataifa kwa damu ya Mwanakondoo, unanyonya baraka za Za Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, uzidi kunawiri na kuwa na afya njema kama vile moyo wako unavyonawiri. Moyo wako unanawiri, lazima baraka zikufuate. Moyo wako unawiri, lazima ukunywe maziwa ya mataifa, lazima you will nurse utakunywa matiti ya wafalme kwa damu ya mwanakondoo. Baraka lazima zitakufuata kwa damu ya Yesu, in Jesus. Maana umegeuza, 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 umegeuza kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tujenge madhabahu sasa, tumalizie. Sema katika jina la Yesu Kristo, mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu mapya ya ushindi, najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, naweka ulinzi wa damu ya Yesu juu ya maisha yangu, naweka ulinzi juu ya watoto wangu, naweka ulinzi juu ya ndoa yangu. Anza kujenga madhabahu sasa, jenga, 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 jenga madhabahu mapya, jenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, jenga katika jina la Yesu Kristo, jenga sasa, jenga kila madhabahu, jenga madhabahu sasa, jenga tukimalizia, jenga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo.